Na once again mkoa wa Morogoro tuko hapa Ruaha TV, mitaa imetuamini. Mara ya kwanza kabisa kama unakumbuka kulikuwa na game ya Team Baslay pamoja na Team J Combat, lakini J Combat akambulia kipigo cha magoli 2-0. Mpaka sasa hivi Team J Combat leo yuko uwanjani na Team Dogo Pateni, si ndio eh? Sasa tuko na mkali kabisa ambaye yuko kwenye Team Combat. Timu Wazembe mpaka sasa hivi bado bila bila.
Sisi sio wazembe, cha kwanza kama ninavyowaambia. Na leo tunaondoka na ushindi wa mabao mengi. Kama huyo Dogo Pateni ajipange. Hii mechi sisi tunaitaka, ndo yani bila hivyo yani mechi tukifungwa tutakuwa fezea sana. Tunaomba yani washabiki wetu wa 14 Style waje tushabikiwe kwa wingi na magoli yaingie kwa mingi kama unavyojua 14 Style kwa heshima.
14 Style kwa heshima akizungumza hayo mchezaji upande wa 14 Style kwa heshima, lakini bado upande wa Dogo Pateni hatujazungumza chochote kwa juu ya mechi hii ya leo. Ruaha TV, mitaa imeniamini na mitaa imetuamini. Mswahili mwenzako unaitwa Kadi Bakora kwa heshima. Kipindi ambacho Dogo Pateni anasema yeye ni mzembe kwenye swala la mapenzi na kazi yake mpya inaitwa Mzembe, au sio bwana? Niko na washikaji kutoka DSM ambao wao ni team Dogo Pateni na wamekuja kukiwasha pamoja na team J Combat, na mmetoka DSM mbali. Nauli takriban 13,000, 14,000 mpaka 15,000. Mpaka sasa hivi bado game ni bila bila zidi ya J Combat, rais kutoka mkoa wa Morogoro.
Ya, mimi ni timu Pateni, ni kapteni wa mkoa. Nimekuja Morogoro kuondoka na ushindi. Siku zote mtoto atabaki kwa mtoto, mkubwa atabaki kwa mkubwa. Mtoto yake nyau.
Washakuja kina Kiloboto hapa.
Sio shida. Hata umlete nani atakaa tu. Sisi hatutaki kutesti mtu akuja kumjaribu mtu. Sisi shida yetu ni ushindi.
Mpaka sasa hivi game hii ni sare. Mlishawahi kucheza mara ya kwanza na J?
Na je, sijawahi kucheza naye mara ya kwanza, ndio kwa mara ya kwanza, ila na hakika atapata kipigo kama nilichopata mara ya kwanza. Sisi hatukuja kubahatisha, tunamuonesha jinsi ya soka linavyochezwa. Tumetoka mbali kuja Morogoro, kuja kuwakilisha nini tulichokifanya na nini tunafanya. Tunaomba mashabiki wetu wote waliokuwa hapa waje kutushangilia kwa wingi na watupe support hiyo.
Team J Combat na team Dogo Pateni wote kwa pamoja wanaomba support. Sijajua utakuwa upande gani, lakini J Combat anasema wa kitambo sisi, watu wapya sisi. Sijajua utakuwa timu gani. Ruaha TV, mitaa imetuamini. Alifa Mwenga the big boss kabisa kutoka 14 Style ni kijana ambaye alimuinua kwa namna moja ama nyingine J Combat, na mechi ya kwanza mlifungwa 2-2. Hii hapa mmeweka game na Dogo Pateni na leo ni usiku wa TOTO AYMAN. Mpaka sasa hivi bado game ni sare. Inaisha vipi?
Bwana, hii game vyovyote itakavyoisha kwa sisi ni sawa. Tunajua ila leo Dogo Pateni lazima afe. Umeona, kwa sababu kutoka na vijana wamekamia sana hii game yani. Yaani wanaitaka. Ya.
Tukategemea tutamwona Dogo Pateni ndani akiwa na vile jezi namba 10, namba 9, namba 8.
Ya Dogo Pateni yupo, kashafika, tunajua kashafika, tunajua sema kutoka na alikuwa na show nini Kigoma, kupiga show Kigoma kwa design kama kachoka fulani kwa akapumzika. Ila kafika yupo. Yupo tayari kashafika yani.
Ipi surprise ambayo umetuandalia sasa siku ya leo pale Samaki Sport? Maana baadaye ni usiku wa TOTO AYMAN siku ya leo. Kuna mengi kabisa, Dogo Pateni na kazi zake mpya, J Combat na kazi zake mpya. Tunategemea kuona jukwaa likiwa la moto zaidi. Kipi ambacho umetuandalia zaidi kwa heshima ya Ayman?
Bwana, leo ni usiku wa TOTO AYMAN. Ni usiku wa TOTO AYMAN season 2. Season 1 ilifanyika Dar es Salaam. Ya wanangu wa Morogoro wameitaka nayo season 1, season 2 ifanyike Morogoro. Umeona bana, ndio maana nikaandaa kama hivi. Umeona kwa kuna surprise kibao. Surprise za kutosha. Ni usiku wa TOTO AYMAN season 2 inafanyika Samaki Samaki pale, kiingilio ni shilingi 4,000. Umeona bana, wasanii mtiti wakali kibao. Umeona bana, atakuwepo J Combat, Dogo Pateni, Laizako, Tofanizer, umeona bana, Kanali Mjeuri, yani kina Salupizo nani, MC, Mawida MC, umeona bana, kina Voice MC, wakali mtiti, umeona bana, atakuwepo hapo leo, umeona kwa jambo la kukosa. Hapa game ikiisha wote tunakutana Samaki. Muona kwa mtonyo wa buku 4.
Kwa mtonyo wa buku 4, mtazamaji wa Ruaha TV kokote pale ambapo ulipo, leo tunakutana Samaki Sport, ni usiku wa mtazamaji kwa Pateni, J Combat kwa pamoja, kwa namna gani ambavyo wanafanya kazi, ukaribu wao kama meneja na wa J Combat, kama mtu wa karibu kabisa na J Combat, wana ukaribu gani? Hatujaona kazi J Combat Pateni featuring J Combat.
Kolabo ipo, walishatoaga kama watu wanne hivi.
Ile inajulikana.
Umeona, na ila ukaribu wao kati ya J Combat na Pateni ni ukaribu, yani ni watu wa karibu sana, umeona, anapigana simu na show love. Umeona bana, sema kuhusu swala kazi, kazi zipo. Umeona bana, kazi zipo, kazi zitafanyika. Umeona, na nyingi tu za kutosha.
Hivi hizi show mnazoandaa wasanii mnawalipa kabisa au inakuwaje? Au inakuwa ni baada ya show? Au kwa mfano Dogo Pateni unampa kiasi chake labda shilingi 100, J Combat shilingi 100, labda Sina Jina shilingi 50, au mnakuwa na makubaliano gani kati yenu nyinyi waandaaji wa shows na hao wasanii?
Hizi show zinaandaliwa ila wasanii wanalipwa kabisa. Msanii kama vile atoka Dar es Salaam Pateni kashalipwa hela yake kabisa. Umeona bana, yani kila mtu anakuwa anamaliza kabisa hela yake. J Combat anapewa hela yake.
Hamna mambo ya getini.
Nani anapewa hela yake? Yani Yani na kukimbia.
Hamna mambo ya kukimbia.
Najua ni mimi siwezi kukaa getini pale afu dakika mwisho namkimbia msanii na kwa sio kweli.
Shangaa wewe bwana, tumuoni bwana Imwenga. Simu hazipatikani.
Sio kweli mzee. Yani msanii anapewa hela yake kabisa, najua ndo anakuja kwenye show. Ya, yani haina kona kona, haina nini.
Stable ana nafasi gani Wabishi?
Stable ni mtoto wa mwisho. Stable ni last born from Wabishi Classic. Yeah, yule ni mtoto wa mwisho.
Haya bwana, Stable ni mtoto wa mwisho kutoka pale Wabishi Classic. Mimi hapa pia ni mtoto wa mwisho kutoka Ruaha TV. Jina langu naitwa Kadi Bakola, niko na Dingi Mazao Brand. Kwa heshima endelea kutufuatilia kupitia YouTube na usisahau kusubscribe. Unyama sana, mtoto wa Morogoro. Matembezi bwana, nimekutana na Salupizo wa dola 3000. Dola zetu bado zipo?
Zipo. Zipo.
Zipo wapi?
Zipo, zimetulia kwenye sehemu yake, inapaswa tulia, zimetulia.
Project zipo?
Project wategemee project kali mwezi wa 7 nafungua IP yangu kali ambao mashabiki zangu wategemee kuiona. Yeah.
Okay, neno anafungua IP. Anafungua Salupizo. Wasanii wa Singeli kuna namna moja ama nyingine itabidi what is now me no me no me tu, kama extend hiyo fulani. EP extended playlist, si ndio? Na itakuwa na ngoma ngapi?
Hiyo inakuwa ngoma 5.
Ina ngoma 5.
Yeah.
Kuna wakali wangapi?
Wakali hapo hapo watatu.
Watatu.
Yeah.
Nani nani?
Kuna CEO, Kuna Somado Mzee Baba na kuna Big Number.
J Combat. Kwa nini Big Number na J Combat wote wapo?
Make nyimbo zangu ndo nimeona wakipita wao inakuwa nzuri.
Au sio?
Yeah.
Kwa heshima Salupizo.
Kwa heshima.
Shemeji ya jambo.
Ajambo.
Unyama.
Unyama. Kali Bakola mkali wewe.
Sema mitaa imetuamini.
Yeah, mitaa imetuamini kama unavyojua Ruaha sasa hivi ni branch. Yaani branch kubwa ambayo kila jamii akiingia mtandaoni akisearch Ruaha anaona show zote live na zenye quality.
Ndio, ndio. Usitie neno utaharibu. Kikubwa kusapoti mkali wangu Salupizo amemaliza hivyo. Niko na wana, njoo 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 njoo. Oya vipi wanangu?
Oya baridi.
Unyama kabisa.
Unyama.
Utawala. Unyama. Hivi J Combat na Sina Jina wenyewe mnamuelewa nani? Morogoro hii.
Combat ndo baba.
Sio Sina.
14 nayo.
1-4.
Sio bi, ndio ndio.
Lakini 14 ndio utawala. Unajua wewe si ndiye baba. Sasa Sina Jina sikatokea chini pale. Sasa ndiye baba, baba atabaki kwa baba tu.
Watoto wa Morogoro bwana wana J Combat, baba atabaki kwa baba tu siku zote. 14 style. Kwa heshima kabisa tunasaini hivyo, lakini usitoke hapo hapo. Na interview na Karim Mandonga pamoja na Mandonga Junior, mtu na baba yake. Unaenda kusikiliza hapa leo Ruaha TV. Kwa heshima.
Unaangalia Ruaha TV. Mitaa imetuamini.